Mama yetu katika afya yake ya kwanza. Si jambo dogo hili, si jambo dogo. Na leo atakapokanyaga hapa, ninahisi ile Malaki 4 mstari wa 2. Zile mbawa zenye kuponya na lile jua la haki linaenda kuliatamia kanisa. Yamkini kama shida yako haijaondoka, Kinondoni Bwana ametukumbuka. Bwana ametukumbuka. Aya, ngoja kwanza mama, ngoja mama, ngoja mama, ngoja kidogo. Haya, haya, haya. Haya, ngoja, huyu leo ana siku yake ya kipekee. Huyu ni Chemwali, sema Chemwali. Haya, huko kwetu huko kusini. Mama, tunatambua Bwana aliyolifanya na kanisa linapokea muujiza huu kwamba sio mwanadamu wala sio Rabinisia, ni mkono wa Bwana. Subiri hapo. Tunaenda kuimba wote.
Kwa kumkaribisha na ua zuri lenye kuonyesha uhai na matumaini. Bado lingalipo tumaini, bado lingalipo tumaini, bado lingalipo tumaini, bado lingalipo tumaini. Still there is hope. Aya, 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 aya. Sijasikia vigelegele. Mama, hili ua linawakilisha uhai.
This flower represents
Twende na lugha moja, na isingaliweza, isingependeza maua haya yangeletwa kwenye jeneza. Leo unayapewa ukiwa hai. Bwana ametukumbuka. Kama inawezekana kukaa, tukae, mama aseme. Mama tuambie. Na baada ya mama kusema, mwenye kuku, mwenye kreti ya soda, mwenye ng'ombe wa maziwa, bila shaka maiki imetayarishwa tayari. Mama asema na kanisa Bwana alilokutendea.
Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Tumpe Bwana utukufu tena.
Wakati mama anaendelea, wajukuu na wale wa nyumbani mwa bishop tuje hapa mbele tusimame na mama yetu.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Watoto na wajukuu walioko kwa ibada hii, tuje huku mbele tusimame.
Haleluya.
Namuona mtoto wa kwanza wa Bishop Swai, Rognes Swai, huyo ndio mtoto wa kwanza wa Bishop Swai. Karibu sana baba. Esboni namuona. Ile nyumba bado pia, kumbe kuna mzungu. Asante sana. Huyu baba amezaa mpaka Ulaya. Karibu sana, karibu sana. Dr. Harris na mke wake namuona. Juliet ndio sijui ameenda wapi. Oh. Esboni yupo. Marcelina, dada Mase. Hey, karibu sana dada Mase.
Bwana Yesu atukuzwe. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Nasimama mbele za kanisa la Kinondoni kwa matetemeko makubwa na kwa shukrani kubwa ndani ya moyo wangu na kwa mshangao mkubwa pia mbele zake Mungu aliye hai. Ninampenda Bwana Yesu. Ninazo shukurani kwa Mungu wangu kwa yale mema aliyonitendea. Naamini kanisa la Kinondoni linafahamu kila kitu. Sina sababu ya kueleza moja baada ya jingine. Ninachokijua mimi ni kwamba Bwana amefanya muujiza katika maisha yangu wa kuishi tena na kusimama mbele zenu nikiwa na uweza na nguvu ya kuongea, macho yangu yakiona, masikio yangu yakisikia, na miguu yangu ikitembea, na mikono yangu ingali inamtukuza Bwana. Ungekuwa msiba mkubwa pia, lingekuweko jeneza la Mheshimiwa hapa mbele, mngekuwa mmevaa nyeupe au nyeusi sijui, lakini neno moja, Bwana Amenirudisha tena. Nikasema huenda kuna vitu Mungu anataka nifanye tena katika maisha haya, au kuna vitu vya kutengeneza katika maisha haya. Niko tayari kumsikiliza Bwana kwamba Bwana unataka nifanye nini tena kwa wakati kama huu. Shukrani zangu, nilimwambia Mungu sina kitu cha kukupa, lakini nitakutukuza na nitakutumikia kwa kiwango kile utakachoniwezesha. Ninajua Mungu ataniwezesha. Kwa hiyo ninamshukuru sana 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 Mungu. Naomba tupige vigelegele na makofi ya nguvu kwenye kiti cha enzi alipo Bwana aliye juu, kwa sababu yeye anaweza, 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 anaweza na anaweza tena, anaweza tena,
Oh! Oh! Jesus. Oh, yes.
anaweza tena.
Yes.
Toka mwezi wa 12 sijafika Kinondoni, lakini moyo wangu ulikuwepo. Nikiwa hospitali moyo wangu ulikuwepo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mume wangu ambaye yuko pembeni mwangu. Namshukuru Mungu kwa ajili yake. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wangu ambao wako hapa nchini. Jina la Bwana libarikiwe kwa ajili yao. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mabinti walionisaidia. Wengine hawapo, wamesafiri, wengine wapo. Siwezi kutaja kila mtu, lakini nasema Mungu wa mbinguni awabariki. Namshukuru Mungu kwa ajili ya madaktari wote wa pale Rabininsia, walijitahidi kwa nguvu zao walizopewa na Mungu, na wakafika mahali wakasema, mama, tunanyamaza kimya, tunamngoja Bwana. Na Bwana akajibu. Kipekee kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya Dr. Arisi. Ni mdogo wangu wa kuzaliwa wa mwisho nyumbani, lakini Mungu akatupa zawadi ya wokovu katika moyo wake na mke wake, na akatupa zawadi ya kuwa daktari. Mungu alimtumia kwa nguvu ya hali ya juu, na yeye mwenyewe alijitoa kama mwanaume, si kama daktari tu, akiwa na huruma na maumivu makali na kulia. Yeye alijua dada yangu anaweza akakata kauli, na kutoka pale nilipokuwa alikaa wiki nzima hospitali akilala na kushinda, akijua nimeamka, nimeshinda, oksijeni inaendaje, yuko vipi? Kwa kweli ninambariki Mungu kwa ajili ya daktari huyu. Nilikuwa nasikia kwa watu wakisema, huyu ni mdogo wako? Ndio. Daktari mzuri sana huyu, ana huruma sana, anahudumia watu sana. Sasa nilijua, lakini juzi nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe. Nimemuita badala ya wale madaktari wengine wote. Mungu wa mbinguni amemtumia. Watoto wangu wote Mungu amewatumia wote. Wifi yangu Mungu amemtumia. Hakuna mtu hapa ambaye Mungu hajamtumia. Wote walikuwa wanaondoka wanaenda kulia, wanarudi wananiombea, wanatoka wanaenda kulia.
Wanarudi wanakuja kuniombea. Mume wangu akija ananiangalia mara mbili mara tatu, anafuta machozi, ananiambia naondoka. Hataki kuniona. Anasikia shida, maana alikuwa ananiambia huko nyuma, sitaki ufe uniache hata kabla sijaugua. Mimi maisha haya siyataki ufe, sitaki hivyo. Kwa hiyo alikuwa namna yake kwa jinsi yake. Lakini niseme kwa kweli, Mungu amewapa kibali kanisa la Kinondoni. Kufunga kwenu, kulia kwenu, kuomba kwenu, Mungu alitakabali yale maombi. Watu wamekufa wengi, mimi nimeishi. Kwa nini? Sio kwamba walikuwa waombewi, walikuwa wanaombewa, lakini Mungu karuhusu niweze kuishi. Nikiwa hapa niseme namshukuru askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God na mke wake na mtoto wake wa kwanza, sijui kama leo amefika mtoto. Walitoka Dodoma kuja kuniombea. Mungu ni Mungu, anasikia maombi, anajibu maombi. Watu walikuwa hawaruhusiwi kuja. Sasa mngekuja ningekufa haraka, lakini vile mlivyobaki nilipona na naendelea kupona. Na sasa mtakuja kwa makundi kunisalimia. Jamani, wanawake nawashukuru sana kwa bidii yenu. Najua nasikia wanawake wanakuombea, marafiki wanakuombea, kila kikundi, kila kikundi. Na nyumbani kwetu walikuwa wanafika, kwa sipo, lakini wanaenda kumtia moyo mchungaji, wanaleta na machungwa, wanaleta na maziwa. Wanawake, Mungu awabariki. Haleluya. Wajukuu zangu, Mungu awabariki. Wajukuu wengine walikuwa nalia hata wataki kusikia kwamba bibi yao amelazwa na amelazwa kwenye hali mbaya, lakini jibu la maombi Bwana amejibu. Namshukuru Mungu sana. Marcelina nimekuwa naye toka mwanzo mpaka mwisho, akinihudumia pale hospitali na nyumbani. Nimekuwa na Grace, nimekuwa na Glory, nimekuwa na binti yangu Dorcas, pamoja na kuumwa simuoni, nafikiri sijui ameshindwa, lakini mume wake yupo, alimpa ruhusa. Alikuwa dhaifu, lakini pamoja na udhaifu alilala sakafuni kwa ajili ya mama yake. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Pasali kuja akasema, mama, zamu yangu, kwa sababu walikuwa wanapeana zamu, kazi ilikuwa nzito. Alikuja kulala na mama. Mka mwana wangu huyu, mke wa Daktari pamoja na mume wake, alikuja kulala na mama ili aweze kumsaidia, maana usiku wa manane anatakiwa asaidiwe, masaa yote asaidiwe. Namshukuru Mungu kwa wote kabisa. Binti yangu mliyesema nimempa mzungu, naye alikuwa anakuja anakimbia, anasema mama yangu asife, sitaki. Anakuja. Namshukuru Mungu kwa ajili yake. Hawa wanaume hawa, Mungu awabariki. Hawa watoto hawa, Mungu awabariki. Ima, Mungu akubariki. Rognes, Mungu akubariki. Witness Pastor, Mungu akubariki. Boni, mama yangu mzazi yuko pale, huyu mdogo huyu, kwa jina ni mama yangu mzazi Juliet. Kinyumbani yeye ndiye amenizaa huyu. Mungu ambariki, naye alikuja usiku. Wote wanapokezana zamu wamsaidie mama. Leo niko mzima, leo niko mzima. Furahi na kushangilia.
Kwa sababu ungelia tu, usinge hata kumhurumia huyu baba huyu, ungemhurumia. Na mkinipeleka kwenda kunizika mngetoa machozi. Kwa nini sasa msimfurahie aliye juu na kumwambia Bwana, unastahili sifa, unastahili utukufu, unastahili heshima na adhama. Wewe ni Mungu unayestahili sifa. Asante Esther na mume wako, Mungu awabariki. Siwezi kuwataja, ni wengi, wachungaji wasaidizi. Mungu wa mbinguni awabariki, awabariki kwa maombi yenu wote. Haleluya. Mume wangu, nakupenda tena.
Wow.
Tunaanza safari mpya ya utumishi wa uzeeni tukiwa pamoja.
Mm.
Ujana mkongwe.
Tuendelee kumtumikia Bwana, maana Bwana amenipa nafasi ya kuishi tena.
Oh yes. Mm.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Umegeuza matanga yangu kuwa machezo, umenivua vazi la gunia na kunivika furaha.
Haleluya, asante.
Oh yes!
Bwana asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mke wangu ameshasema shukurani, nasema shukurani zangu ni kwa wote kanisa la Mungu. Bwana Mungu awabariki mno. Bwana Mungu awakumbuke. Bwana Mungu awatazame kwa jicho la rehema na ukarimu wake kwa jinsi isivyokuwa ya kawaida. Nasema kila huduma, kila maombi, kila maombezi, kila huduma ya tiba, kila huduma ya mtoto na wajukuu, tafadhali pokeeni shukurani zangu za dhati, kwa sababu mulinikimbia nikiwa katika hali isiyo nzuri. Bwana awabariki sana.